Tunaendelea na harakati zetu za kufanya review ya matukio pamoja na watu jinsi walivyopendeza katika ile sherehe ya Marioo ya kuzindua albamu yake siku ya jana pale Mlimani City. Sasa nao nataka nikuletee udambudambu wote, yani watu jinsi ambavyo walivaa. Nazungumzia masuala ya fashion, eh? So watu walivaa, kila mmoja alivaa vile alivyoona atapendeza, lakini hapa sitazungumzia watu waliopendeza tu ama watu ambao hawajapendeza tu. Hapa nitazungumzia kila mmoja the way alivyovaa na jinsi alivyotokea. Bana, Paula katika siku ambazo alijua kupendeza basi ni siku ya usiku wa Marioo, na kikubwa zaidi ni kwamba alibadilisha nguo mara mbili. Si bwana ex alikuwepo. So Paula aliweza kuvaa hii gauni ambayo alifanyia nayo na photoshoot kabisa, lakini kule kwenye ukumbi wa Mlimani City pia tukamwona akiwa na nguo ya aina nyingine, yani nguo ya tofauti na hiyo hapo ambayo utaweza kuiona hapa. So soon, no, hii hapa najaribu kutafutia hapa. Bana, hii ndio nguo ambayo alionekana nayo Paula akiwa kule ukumbini, lakini pia katika baadhi ya clip nyingine akiwa huko huko ukumbini tumemwona akiwa na hiyo gauni ambayo amefanya nayo photoshoot. So Paula alijipanga na alihakikisha kwamba anakuwa na muonekano mzuri kwa ajili ya kwenda kuwatetemesha watu huko. Sasa Elizabeth Michael, picha zake ambazo zinamuonyesha vizuri ndio hizi hapa, ukiachilia mbali tu ufupi wake, lakini hii nguo aliyoivaa ilimfanya aonekane mfupi zaidi. Though aliweza kuvaa high heels, lakini wapi. Amepiga picha katika pozi hili ili aweze kuficha namna ambavyo ana kitambi. Kuna watu waga wanadhani kwamba mastaa wote wako na flat tummy. Nataka tu nikujuze ama nikusanue kwamba Elizabeth Michael ni mmoja kati ya watu ambao wana vitambi kweli kweli, lakini anajitahidi sana kuvaa body shaper pamoja na mikanda ya tumbo ili aweze kuficha hizo mambo. So Elizabeth Michael katika siku ya jana kiukweli alituangusha kwa sababu nguo yake haijampendeza kiukweli, hata mwenyewe ukiangalia, ila picha ni kali. Picha aliyopigwa hapa ni kali, lakini nguo kwenye nguo bwana Lulu ametuangusha sana. Kwa sababu ukiangalia, ukizoom, ukienda mbele kurudi nyuma unakutana na vitu vya ajabu kweli kweli. Na hili pia nimeshalizungumza hapo awali kwamba mtindo ambao Elizabeth Michael aliuchagua haukuwa mzuri na umemsababishia kwanza kuwa mfupi zaidi, lakini pia rangi imekoza kweli kweli, kitambi kikawa nje, nguo haikuwa imemfiti vizuri, so kila mara alikuwa na atakiwa kuipandisha pandisha juu ili iweze kukaa mahala pake, lakini nguo ilikuwa inakataa. Unajua nguo bwana, ukijaribisha bila kutembea unaweza ukaona imekufiti kweli, tembea uone ndio utagundua kwamba hiyo nguo haitaki masiara wala mazoea. So hiyo ndio nguo ambayo Elizabeth Michael aliweza kuivaa. Da, mwenyewe aliona amependeza, lakini kiukweli hapana, hatujamzoea hivi. Lulu waga anapendeza sana, sijui nini kiliweza kumkuta kipindi hiki hapa. Sio mambo yake bwana, fashionista huyu anapendezaga kweli kweli. Sasa nini tena hapa jamani, eh? Hebu wajuzi wa nguo wale mafashionista, hebu mkomenti hapo tuone Elizabeth Michael jamani kama amependeza mala, kwa sababu nyuma nguo inaonekana kama gauni, lakini ukija mbele unagundua kwamba ni suti, ambayo suti hii basi kwa ufungaji huo wa vifungo alitakiwa maybe labda aweke katai ile endane basi na hiyo thimu ya kufunga vifungo hapo, maana tofauti na hapo hakukuwa na haja ya kufunga vifungo mpaka juu kiasi hiko, na kanguo kana kufanya aui huru. Kwa hiyo Eliza hakuwa huru kabisa na nguo yake kwa sababu ilikuwa ni fupi mno. Achana na Eliza jamani, tunaye Chimama. Hii gauni katika upande wa shingo kiukweli hatujaelewa nini kinaendelea hapo shingoni. Hiyo shingo inaitwaje jamani? Maana ilivyokaa unaweza kusema ni wale watu wa miaka hiyo waliokuwa wanashona nguo za vitenge, alafu hapo kwenye shingo wanakuwa wamekata hivi namba, wameweka nini wanaita pindo mbili hapo katikati. Kiukweli Chimama hajapendeza kabisa katika hili vazi ambalo amelivaa, na tofauti na siku zote ambazo tumemzoea katika harusi za watu, harusi za kina Wolper, tumemwona akiwa amevunja kabati, akiwa amevunja rekodi kweli kweli kwa kupendeza, lakini this time hell to the no. Ukiachilia mbali Chimama, lakini hata Whozu pia koti lake alilolivaa liko na urembo wa kike kwenye mikono. Sasa mimi sijui kama wanaume siku hizi nao wameanza kuvaa mambo ya kike hayo kama urembo na wao pia, kwa sababu kama ni nywele wanasuka, basi hata urembo wa kike kwenye nguo I hope wanao uwezo mzuri kabisa wa kuvaa, kwa sababu kama vitu vya kike wameanza kuvivaa sasa watashindwa vipi kuweka hata nguo? Hebu angalia hiyo mikono ya Whozu jamani inavyomeremeta. Bana, hii hapana bwana. Sisi penye ukweli tutasema, na aliyependeza hatuwezi kuacha kumpa sifa yake, lakini kama umepuyanga bana hapa ujue tu tutakuweka, tutakuanika. We angalia hiyo mikono ya suti ya Whozu, for real No, hapana bana. Ukiangalia na hiyo nguo ya Chimama ndo kabisa tunasubiri kuona professional pictures ambazo zimepigwa katika hiyo photoshoot ambayo walikuwa wanapiga yeye pamoja na bebi wake, tuweze kuona labda walijaribu labda kwenye picha. Si unajua kuna editing. Lulu Diva alikuja na muonekano huo hapo, na angalieni vizuri pia gauni ya Chimama. Huku tunaendelea na Divana. Lulu Diva aliamua kuvaa zake simple, kutaka mambo mengi, lakini aliamua kuweka kawavu kidogo kwa kushtua watu hapo nyuma. Of course alipendeza, yeye hakutaka makorokoro mengi, lakini shape ya Chimama jamani. Kwa zaidi suruali ama ni gauni? Mimi nashindwa kuelewa jamani. Hii aliyovaa Chimama ni suruali ama ni gauni jamani? Ni jumpsuit au ni gauni? Maana okay, ni gauni. Anyway, tuachane na Chimama bwana, anatuchanganya yani hatumuelewi. Lakini tukija kwa dada yetu Aunty Ezekiel, kiukweli aliamua kupendeza kwa sababu yeye bado hajafunga ndoa, so akaamua ajichulie na kujiombea mema kwa kuvaa aina ya shera ambalo halina wavu kwa chini. Na mwanzo tuliweza kuona hii nguo, lakini tuliona akiwa amekaa, yani unajua alikuwa hajajiachia vizuri, lakini this time tunaona nguo yake akiwa amejiachia nayo vizuri kabisa katika picha professional na inamuonesha vizuri. Lesi zimekaa mahali pake, amependeza, makeup iko on point, afu simple sana, kanywele kako simple na amependeza sana sana. Sijui kwa nini hajamshauri shoga yake Wema, mimi sielewi. Stan Bakora yeye aliamua kuja na gauni la shule ya chekechea. Kama ambavyo mnaona hapo amevaa zake sketi mwenyewe, hilo liko na masuspender, afu juu hapo sijui akavaa miwani ya kuogelea. Jamani, vituko vilikuwa ni vingi kweli Mlimani City. Lakini yote hii ni katika tu kutafuta attention kama ambavyo mnaelewa bwana, mambo kama haya kila mtu anataka aonekane yeye. Sasa kila mtu amevaa suti, wewe ukienda umevaa suti nani atakuangalia? So akaamua kula zake miwani ya kuogelea, wakati chini amekula sketi fulani vya shule, afu akaweka suspender pamoja na shati la shule. So in short ni kwamba Stan Bakora aliamua kuvaa zake uniform ya mwanafunzi wa kike na kwenda katika uzinduzi wa Marioo. I don't know why. Ndio hivyo kama ambavyo nimesema, huenda ikawa labda naye alikuwa anatafuta attention ama mambo ya hapa na pale. So Wolper tumeona ameposti hii kitu, lakini katika uzinduzi kule mimi sijaona picha yake yoyote akiwa ameonyesha kwamba yuko katika uzinduzi wa hiyo albamu ya Marioo. Lakini pia sasa hivi tunazosikia za chini chini ni kwamba kuna mabalaa yanaendelea huko kati ya Wolper pamoja na Aunty Ezekiel. So nitakuletea habari kamili, naendelea kukusanya kusanya udambwi dambwi, ushahidi na za chini ya carpet za ndani kabisa, ili nikuletee nini chanzo hasa cha kisa cha Aunty Ezekiel na Wolper kuweza kutibuana, kunangana mpaka Wolper kuungana na Ruby kumsema ama kumwattack Aunty Ezekiel. Sijui kuna nini. Anyway, sijui pia kama aliweza kuhudhuria katika sherehe ya Marioo. Lakini Nandy bana ni moja kati ya watu ambao aliamua kupendeza. Unajua Nandy ana muonekano wa kisanii na hata anapovaa anajua kabisa kwamba hapa na kwenda kutazamwa, na kwenda kuonekana, na kwenda kupigwa picha na waandishi wa habari. So waga anahakikisha kwamba yuko vizuri sana sana tu. Lakini pia Nandy alipata nafasi ya kuweza kuperform nyimbo ya Marioo akiwa na Marioo mwenyewe hapo stejini, na waliweza kuua kweli kweli, yani sauti zilikuwa zimeendana, sauti zimerandana, zimeiva so poa. Ebana, Marioo alikuwa anacheza fulani hivi na dada Nandy, lakini alikuwa hamsogelei. Mke wa mtu. What? Unapewa mke wa mtu ni sumu. So ndivyo Marioo alikuwa ana behave hapo stejini. Yaani hata kumgusa mkono hakutaka. Tofauti na angekuwa anacheza na Gigy Money, sidhani kama uchezaji ungekuwa ni hivyo. Wow, hapo mwisho akampa hug la dada na kaka, si unajua eh? Lakini mambo ya kukoseana adabu yalikuwa hakuna. Ndio maana mnaambiwa muolewe jamani ili muheshimike. So Nandy aliweza kupendeza sana na alipendezesha show ya Marioo kwa kuperform nyimbo ya Marioo akiwa na Marioo mwenyewe, na mambo yalikuwa mazuri sana. Kuna dada yetu mmoja ambaye tumezoea kuona akiwa anaharibu katika shughuli za watu, lakini this time tunaona kidogo amejitahidi kwa mara ya pili tena. Amejitahidi sana kuhakikisha anakuwa na muonekano mzuri katika shughuli ya watu. Gigy Money huyu hapa amekuwa na muonekano mzuri sana wa kike, amekula vigodoro vyake fulani hivi, lakini vimemfanya awe na muonekano mzuri, wigi yake nzuri japo amerudia. Hiyo sio shughuli yetu wala hiyo sio tatizo letu.
Gigy ameweza kupendeza sana katika hii show ya Marioo, na mwenyewe waga anajijua bwana, akipendeza confidence zinazidigi, yani anakuwa yuko over confidence, na ana kila sababu ya kuwa hivyo kwa sababu anajiamini, ni mzuri, amependeza. Hata kama unamuona ni mbaya, lakini yeye kwenye kioo akiwa anajiona mzuri inatosha. So amejitahidi kwa kweli kuweza kupendeza katika hii show, na hili ndio vazi ambalo mwenyewe aliamua kulivaa, gauni fulani hivi fupi, lakini huku juu lina bonge la mzigo, yani zigo fulani hivi anataka kuwa kama dada yetu Opa, mama wa parachuti. So design kama Gigy naye anataka kuruka hivi, lakini kifuani mpaka tumboni lilikuwa wazi kabisa, yani linaonyesha kila kitu. Na gauni ilikuwa ni fupi sana kiasi kwamba ukiinama tu, yani hapo umeangusha kitu, uiname sasa ukiokote kile kitu unaweza ukamwaga radhi, yani ukaonesha watu vitu visivyohitajika. Lakini makeup ilikuwa on point, japokuwa kope zake naye dada yetu huyu. Anyway, tunaona katika wigi kule kuna mapowder, gundi kidogo imeachiachia, but anyway jamani, mnajua tena makeup zetu za Kiswahili, tusidisikasi sana, tunaelewa mambo yetu ya kibongo bongo hapa. Lakini swala la kupendeza kwa Gigy ni kama kawaida, yani ni swala ambalo waga akosei, japokuwa anavaaga sometimes hovyo, lakini anahakikisha kwenye hiyo hovyo yake anapendeza pia. Bana, kama kupata bahati ya kuiona vizuri gauni, umbo pamoja na shape ya Kajala, basi hivi ndivyo alivyoapia. Umbo na shape tena, wewe mama we. Anyway, hivi ndivyo ambavyo alikuwa amependeza Kajala. Nguo nyuma imejaa cheni tupu yani, alafu kule mbele hivi kitambi hakuna yani, tofauti na wadada wengi wa miaka 90 hapa. Huyu ni wa 80 na huko, lakini wadada wa 90 tumejaa vitambi hatari. Lakini Kajala ukimwangalia pamoja na miaka yake almost 40, lakini bado yuko fine kweli kweli. Angalia mwili uwe bado umekaa kiujana ujana. Huyu mimi naamini hata uvivu hana huyu, kwa sababu anafanya sana mazoezi na nini, ameutengeneza mwili wake vizuri, so she looks very perfect. Sasa huyo ndo Kajala jinsi ambavyo aliapia. Kwa wale ambao pia hamkuona nguo ya Irene Paul ilivyokuwa kwa chini, hivi ndivyo ambavyo ilikuwa. Amevaa suruali ya bwanga ambayo iko na koti yake, jumla tunaita suti, lakini hakutaka mambo ya kubehave sana, akatuachia kakifua wazi kidogo na bra yake 90,000. Wah, utamwambia nini? Unajua ukipendeza kuna ka confidence waga kanaongezekaga. Ndivyo ambavyo Irene Paul anajifeel herself. Kiatu fulani vya amazing kama mnavyoona, kiko na rangi ya maji, so unaweza kuona vizuri sana vidole vyake pamoja na kucha, lakini makeup, nywele yeye anaga haja na mawigi kwa sababu nywele zake ni natural, na waga anatumia mafuta fulani hivi kuhakikisha anazibana na zinakaa vizuri. Makeup kwa mbali, hataki makorokoro mengi. Suti yake ndo kama hiyo. Kwa kifupi ni kwamba Irene Paul alipendeza sana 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 sana. So habari ndo hiyo jamani, leo nimewaletea tu ile tuiteje jamani, maanake humu nimechanganya waliopendeza wasiopendeza. Ni kama review fulani hivi ya jinsi ambavyo watu waliapia katika sherehe ya Marioo. Wema Sepetu na Chibaba wake walikuwa hivyo, walikisikisi wenyewe sana tu. Elizabeth Michael ndo kama hivyo tena. Ukija dada yangu Zuchu jamani, japokuwa sio kwenye sherehe lakini anyway jamani, tuendelee na biashara zetu, maana hiyo sio biashara yetu kwa siku ya leo. Kwa upande wa Zuchu tho nimemweka kwenye pending kwamba huyo ni next. So Paula alitokea kama ambavyo unaweza kumuona. Gigy Money ndo huyo tena, Nandy ndo huyo hapo, mama yetu, mama wa Instagram huyo, Kajala ndo huyo hapo, Lulu ndo huyo hapo, picha kali lakini huyu mwanadada yeye Ruby hakwenda, lakini ni kwa sababu zilizo nje ya uwezo wake. Sasa hivi ni mjamzito. Aunty Ezekiel ndio huyo. Bwana, mambo ni mengi kweli kweli. Stan Bakora naye ndo huyo, mambo ya kizungu hayo. Lulu Diva ndo huyo. So kila kitu kilienda perfect na hopefully Marioo ameenjoy sana kwa kupata mwitikio mkubwa sana wa mastaa wengi sana katika sherehe yake ama uzinduzi wake wa albamu yake, kwa sababu kuna watu waga wanafanyaga shughuli alafu atokei mtu. Shishi Baby alifanya birthday, hatukuona wasanii wengi, yani wasanii walioenda pale ni kama watatu ama wanne akiwemo Gigy Money, lakini tunaona Marioo amepata mwitikio mkubwa, na hii inaashiria ni kwa namna gani ambavyo Marioo ni mkubwa. Oh, nilimsahau Zamaradi. Kiukweli Zama, jamani. Mimi sijui bana, mimi sitaki kutoa comment bana. Hebu toeni nyie comment kwa dada yetu. Kiatu mkiona, gauni mmeliona, ha? Mmeona wig pamoja na makeup. Nasubiri comment zenu kwa Zamaradi, sitazungumza chochote kwa sababu mwanasheria wangu yuko likizo. Sina la ziada, nitukutane tena next time. Bye bye.